Wakati ikiwa ni mtu tatu ndani ya track moja, namzungumza Rayvanny, namzungumza Marioo pamoja na Harmonize, wakiwa wameunganisha nguvu zao kwa pamoja all the way kuhakikisha kwamba wanafanya mziki mzuri, lakini pia kuhakikisha kwamba vionjo vyao vinakuwa vizuri kweli kweli. Ni kama mara ya pili sasa hivi anakutana Rayvanny pamoja na Harmonize ndani ya track moja, ndani ya beat moja tangia watoke WCB. Mijamaa wote wawili walikutana kwenye ngoma ya Sensema na sasa hivi wanakutana kwenye ngoma ya Pere ambayo imekuwa imewajumuisha yeye pamoja na Harmonize, Marioo pamoja na Rayvanny mwenyewe kama mwenyewe. Lakini pia wakati huo ngoma hiyo pia ikiwa inaendelea sasa hivi kwenye digital platform mbalimbali za kuuzia mziki. Bana Diamond pia mafanikio yake pia bado tunazidi kuyaona sasa hivi akiwa yanaendelea kuonekana. By the way, tunafahamu sasa hivi ngoma ambayo iko namba 1 on trend pale Audiomack, lakini pia katika digital platform mbalimbali za kuuzia mziki ni ngoma kwake Barnaba ambaye aliamua kumpa shavu ndugu yake, na mzungumza Diamond bana, ambao kwa sasa hivi ni miongoni mwa nyimbo ambazo kiukweli binafsi hata mimi mwenyewe nimezielewa sana. Kitu ambacho nimekipenda kwenye ngoma Salama kwanza ni jinsi ambavyo hata Barnaba mwenyewe ameweza kunyumbulika na akaendana na kasi ya Diamond Platnumz. Ni wasanii wachache sana huwa wanaweza kufanya hivyo. So unaweza ukaona ni mafanikio kiasi gani ambayo sasa hivi tunayapata na tunayaona bana katika mziki wetu wa Bongo Flava. Lakini wengi tunasubiria kuona nguvu ambayo imeunganishwa kati ya Rayvanny, Marioo pamoja na Harmonize kwamba itakuwa ni nguvu kubwa kivipi, lakini pia ni nini hasa ambacho kitajiri bana katika ngoma hiyo, itafika wapi, labda itaenda kuishusha Salama katika digital platform mbalimbali za kuuzia mziki au itakuwa vipi? Lakini pia ameonekana mtu mmoja Harmonize pamoja na Rayvanny kwamba ni watu ambao wako pamoja na chemistry yao ni kama ni nzuri hivi na inaendana. Tunafahamu kwenye ngoma ambayo Rayvanny alimshirikisha Harmonize ya Sensema ilienda sana na ilikuwa ni ngoma ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu zote, yani kuliko ngoma zote hiyo ngoma ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana, maana ilikuwa ni kwa mara ya kwanza wanakutana mijamaa watangia watengane au tangia watoke WCB. So unaweza ukaona ni kwa jinsi gani watu wengi bana wana hamu pia kuiona track hii ya watu watatu itakuwa ni ngoma ya aina gani. Tunafahamu Marioo, tunafahamu ukali wake, Harmonize pia tunamfahamu bana ukali wake, lakini Rayvanny mwenyewe tunamfahamu ukali wake. Tunafahamu pia hizi collab huwa zinasaidia sana na huwa zinaunganisha watu na zinasaidia kuchanganya mashabiki. Yaani kama mtu alikuwa na mashabiki wengi anampunguzia pia na mwingine na mwingine, wale wa kwake wanahamia pia kwa mwingine. Tunafahamu kama Diamond alivyompa shavu Juma Jux kwenye ngoma zake mbili ikiwemo Sugua pamoja na Ololufemi, achana na ile pia ya Enjoy. Hizo pia zimekuwa ni miongoni mwa track ambazo zimependa na zimeenda na zimependwa na zimeleta mafanikio na mabadiliko makubwa zaidi katika mziki wa mtu mzima Juma Jux, na sasa hivi tunafahamu anafanya vizuri na tutegemee pia IP yake kwa siku ya kesho. So unaweza ukaona ni kwa jinsi gani bana mambo yanavyozidi kwenda, lakini kubwa zaidi pia tutazidi kukutaarifu na kukufafanulia vizuri kabisa, especially kama hiyo EP ambayo inakuja ya mtu mzima Juma Jux. So unaweza ukaona ni kwa jinsi gani, lakini kubwa zaidi hakikisha tu na subscribe channel yetu ya BM Mbasha TV kwa kwanza wala kupata taarifa na habari zetu mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Follow pia katika page zetu mbalimbali kama Facebook na Instagram tunatumia BM Mbasha.